Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 21, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza aya 2 mpaka ya 5, aya 8 mpaka ya 10. Na somo la Injili natoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 aya 13 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wafuasi wake, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapayo kwa madhabahu huapa kwa hiyo au kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Yeye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo, kwa kuwa yeye akaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wa familia ya Mungu, katika Injili ya leo tunaongozwa na ujumbe usemao kuishi katika Ukristo halisi. Katika ulimwengu watu wa leo tuna wimbi kubwa la madhehebu na kila siku watu wanaibuka na kujiita wachungaji na wengine wanajiita manabii. Ukiwatazama na kuwatafakari namna wanavyoongea na kufundisha watu wengine, hao huwapotosha watu na kuwafanya wafuasi wao wawaamini wao zaidi kuliko Mungu, na wamekuwa wakijitangaza zaidi kuliko Mungu. Hivyo wamekuwa wakiishi kinyume na neno la Mungu kwa kulitafakari na kulitafsiri kulingana na matamanio yao. Viongozi wa dini wamekuwa wakiishi kama wanasiasa ambao wanapoomba madaraka kwa watu wanajifanya wanaguswa na mahangaiko yao, lakini baada ya kuingia madarakani wanatunga sheria zinazowaumiza watu na kuwafaidisha wao wenyewe. Hivyo wanatafuta madaraka kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, na hivyo wanaishi maisha ya kinafiki kuliko kuishi maisha ya uhalisia. Viongozi hawa wa dini tunawafananisha na waandishi na Mafarisayo ambao tumewasikia katika Injili ya leo. Katika Injili tunamuona Kristo anawakemea na kutoa maonyo kwa waandishi na Mafarisayo kwa sababu ya kutokuishi kile wanachofundisha na kukisimamia. Waandishi na Mafarisayo walikuwa viongozi wa kidini katika jamii ya Kiyahudi, walikuwa watu waliosimamia kufundisha, kusisitiza watu kushika sheria ya Kiyahudi, na ni watu waliokuwa wanavaa mavazi yanayowatambulisha wao kama viongozi wa dini, lakini maisha yao yalikuwa hayasadifu yale wanayofundisha, kwa sababu walikuwa watu ambao wanajionyesha nje zaidi kuliko ndani ya mioyo yao, waliojaa kiburi, majivuno, unyanyasaji kwa waliokuwa wanawafundisha. Na ndiyo maana Kristo anawakemea kwa unafiki wao, kwa sababu kwa maisha yao wamewafanya watu wengine warudi nyuma kiimani, wamewafanya watu wasione ufalme wa Mungu. Na hivyo Kristo Anatumia neno ole kama onyo kwao kwa kile wanachofanya na kukiishi. Waandishi na Mafarisayo wanafanana na wachungaji katika Agano la Kale ambao walianza kula kondoo ambao wamekabidhiwa kuwachunga, hivyo walishindwa kutekeleza ule wajibu ambao uliwapasa kama wachungaji wa kondoo waliokabidhiwa kuwaongoza na kuwachunga. Rejea kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 8. Wapendwa wana wa Mungu, Injili ya leo inatualika kuishi Ukristo halisi kwa kuondoa unafiki katika maisha yetu. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wanafiki kwa kushindwa kuishi ile kweli, hivyo waliwapotosha watu. Mimi na wewe inawezekana katika Ukristo tumekuwa wanafiki katika kuishi vyema Ukristo. Inawezekana tumekuwa tukiwaambia watu na kuwafundisha watu waache dhambi au tabia fulani, lakini katika uhalisia sisi wenyewe tunaishi katika dhambi au tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Hivyo tumewafanya watu warudi nyuma kiimani na kushindwa kuona maana ya Ukristo katika maisha yao. Leo tunaalikwa kuacha maisha ya kinafiki na kukiishi na kutenda kile tunachofundishwa na kuongea. Pia tunaalikwa kuambatanisha maneno yetu na matendo yetu. Daima kama Wakristo tunaishi kama waandishi na Mafarisayo. Daima tumekuwa watu wa kuongea sana na kuwa na maneno mengi, lakini yote tunayoyaongea na kuyakiri juu ya imani yetu hatuyaweki katika matendo. Hivyo tunashindwa kuwahubiria watu kwa matendo yetu, na hivyo tumewakosesha ufalme wa Mungu kwa maisha yetu tunayoishi kama Wakristo. Leo mimi na wewe tunaalikwa kuona namna gani maneno yetu yanalandana na matendo yetu. Hivyo wapendwa familia ya Mungu, neno ole ni neno ambalo linatujia kila siku katika maisha yetu pale tunaposhindwa kuishi katika ukweli. Neno ole litukumbushe kwamba Kristo anatutaka tubadilike na kuwa Wakristo halisi kwa kuishi maisha ya uhalisia kama Wakristo na si kama Wakristo wa maonesho, ili watu wengi wabadilike kupitia maisha yetu tunayoishi, na hivyo mwishowe wauone ufalme wa mbingu. Yaani tuwe Wakristo ambao tunaongoza watu katika ufalme wa Mungu na si kuwapotosha watu kwa kuwapeleka katika njia ambayo haimpendezi Mungu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Eric Proches Leandri wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.